الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأمجاد الذين مهدوا بلفيف جمعهم المقرون بالسداد سبيل الهدى ومعالم الرشاد. أما بعد، إخوة الأحبة، أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mshairi asema: wulida rasulu fakana maulida ummatin wa hadaratan fiha as-sana was-su'dudu wulida rasulu falaysa min mutanakhirin aw qati'in rahiman wala man yu'adu الخلق قبل مجيئه في حيرة فالجهل طاغ والظلام محدد قد نور الأبصار بعد ظلامها فإذا به تهوى الضياء وتنشد لاقى الأذى مما ينوح بحمله شم الرواسي الشامخات وترعد. Mshairi anasema wulida rasulu fakana maulida ummati, amezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fakana maulida ummati, yakawa ni mazazi ya umma wote wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana kwa kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio asli ya kupatikana uongofu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadaratin fiha sana wasududu, na kuhudhuria ambao kwamba ndani yake ni mwanga na ni usawa wa kuwaongoza watu katika ulimwengu. Wala rasulu falaysa min mutanahirin au qati'an rahiman wala man yu'adu. Amezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna ambaye kwamba atadhulumiwa, hakuna ambaye kwamba atapata dhiki kwa kufuata sheria ya Uislamu. Wala qati'an rahiman wala man yu'adu, wala hakuna mtu ambaye kwamba atakata uzao, kwa kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuja kwake amekuja kulingania kuondoshwa kwa yote ambayo kwamba ni yenye kudhulumu. Ndio wulida rasulu falaysa min mutanahirin au qati'an rahiman wala man yu'adu. Alkhalqu qabla maji'ihi fi hiratin, viumbe kabla kuja kwake vilikuwa katika tabu, vilikuwa katika balaa. Waarabu walikiwazaa mabanati walikiwazika hai. Zamani watu Waarabu asili yao walikuwa wakisema kwamba kuchezea maji, kujiosha mara nyingi kunamfanya mtu awe na imani. Waarabu wengi wao walikuwa hawaogi, wengi wao walikuwa hawaoshi uso, wengi wao hawastanji. Lakini kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akayaweka haya, watu wakawa wanaishi katika utahara. Ndio alkhalqu qabla majiihi fi hiratin faljahlu taghin wadhalamu muhaddadun, basi ujinga wote umeondoka, wadhalamu muhaddadun, na vile viza vimewekewa mipaka, hakuna tena viza vya watu kutomwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqa al-adha mimma yanuhu bihamlihi shummu rawasi shamikhati wa tur'idu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimpata maudhi, laqa al-adha, alikutana na maudhi ya tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa miba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mpaka damu zikachuruzika katika visigino vyake. Sote tuelewa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, alipofika kule akapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sala damu ala aqibaihi, mpaka damu ikachuruzika ikatiririka juu ya visigino vyake, kwa ajili tu ya mimi na wewe tuwe katika usalama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ndio aliyapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Taif, alipopigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka Jibril alaihi salam, na akashuka na malaika wamiliki wa majabali, malaika ambao kwamba wao ndio wasimamizi wa majabali, wakashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, sisi tumeambiwa tuwe chini ya amri yako, ukisema tuwamalize basi na uwezo ukigonganisha milima miwili ikavunjika vunjika, wakasagika, wakawa ndio mwisho wa hai wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, arju, natarajia, an tukhrija min aslabihim, utoe wewe Allah katika migongo yao, man yaabudullah, yule ambaye kwamba atakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amepigwa, amefukuzwa, amekemewa, amejeruhiwa, lakini anatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe katika watu wale wale watu ambao kwamba watakuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala sio kuangamizwa. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ikiwa leo kama tulivyoeleza katika juma iliyopita kwamba tutaweza kuzungumziana kuhusu aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuonja Nabiullah Ibrahim alayhi salam kama aya inavyoashiria, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, kumbuka ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuonja nabii wake Ibrahim alayhi salam bikalimatin, kwa vilma, faatammahunna, Nabiullah Ibrahim alayhi salam akavitimiza zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, qala inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekujalia wewe utakuwa imamu kwa watu. Nabiullah Ibrahim naye akasema, qala wa min dhurriyyati, akasema na miongoni pia mwa vizazi vyangu. Nabiullah Ibrahim akaambiwaje na Mola Subhanahu wa Ta'ala? La yanalu ahdi adh-dhalimin, ahadi yangu hii haiwapati watu ambao kwamba ni madhalimu, watu ambao kwamba wanadhulumu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi wakaipata ahadi yangu. Nabiullah Ibrahim alionjwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sote twafahamu daraja ya Nabiullah Ibrahimu, sote twafahamu uchamungu wa Nabiullah Ibrahimu, sote twafahamu takwa ya Nabiullah Ibrahimu namna ilivyokuwa. Nabiullah Ibrahim ndio yule yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha kumchinja mwanawe, na Nabiullah Ibrahim alayhi salam akatekeleza ahadi ya kumchinja mwanawe. Hivi ni hivi katika vionjo ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabiullah Ibrahimu. Na Nabiullah Ibrahim, wanavyuoni waeleza, Alimamu Al-Mawardi na Alimamu Ibn Atiya wapokea waeleza kwamba Nabiullah Ibrahim ni neno ambalo kwamba lipo katika kabila ya Kisuriania. Ibrahim ni neno ambalo kwamba lipo katika kabila ya Kisuriania. Tena Ibrahim wakalitafsiri ikiwemo Alimamu Al-Mawardi analieleza kwamba Ibrahim maana yake ni Abu Rahim, baba mwenye rehma, baba mwenye sikitiko, ndio Ibrahim kwa lugha ya Kisuriania kama alivyoeleza Alimamu Al-Mawardi. Nabiullah Ibrahim ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwenye sikitiko, ni mtu ambaye kwamba alikuwa na huruma, ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mapenzi kwa viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim ndo wanavyuoni eleza, Alimamu Al-Qurtubi aeleza katika tafsiri yake ya kwamba Nabiullah Ibrahim akiwa na mkewe Mama Sara, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa ni kafilaini, ni walezi wawili, tena ni walezi wa watoto wa waumini ambao kwamba wanakufa wakiwa wadogo. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika tunu alizompatia Nabiullah Ibrahim anaeleza Alimamu Al-Qurtubi kwamba Nabiullah Ibrahim na mkewe Sara wamejaliwa hao wawili ni walezi wana